E24 Online TV.
Hujambo mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo, karibu sana kuweza kupata taarifa zako za kimichezo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum. Taarifa kubwa ambayo unapaswa kuweza kuifahamu sana hapa mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo. Taarifa kubwa ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Simba aliyekuwa kaimu kocha mkuu wa mpito wa klabu ya Simba Juma Mgunda, leo rasmi kapewa kandarasi ya kuweza kuinoa klabu ya Simba. Sasa watu wanajiuliza kandarasi ambalo amepewa ni la mwaka mmoja, sawa ilivyokuwa awali kocha wao wa zamani Zoran Maki alipewa kandarasi la mwaka mmoja kuweza kuinoa klabu ile, lakini kandarasi alikuweza kumaliza mwaka na akaweza kuvunja mkataba na kuweza kujiunga na klabu nyingine. Sasa hapa tutajadili, je, Juma Mgunda ataifikisha kwenye mafanikio klabu ya Simba? Hapa ndo tunaanza kulijadili kwa undani zaidi. Ukitazama Juma Mgunda, kwanza ni kocha ambaye anakisi vigezo vya kuwa kocha mkuu. Cha kwanza hicho, ni kocha ambaye anakisi vigezo vya CAF, FIFA, lakini pia kwa hapa Tanzania kunapokisi vigezo kwa hapa nyumbani, lakini pia kimataifa, maana yake kwamba unakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya makubwa kwenye soka la Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Lakini tukitazama uzoefu wa Juma Mgunda, uzoefu wake tunaweza tukaujaji kidogo, hana uzoefu mkubwa sana ukilinganisha na klabu ambayo alionayo. Ukiangalia uzoefu wake, kama unakumbuka vizuri mtazamaji wa E24 Online TV, ni uzoefu wake kama unakumbuka, alishawahi kuiongoza timu ya taifa ya Tanzania katika michuano mbalimbali, michuano ya CECAFA ambayo ilikuwa inafanyikia pale Kenya, lakini michuano ya CECAFA ambayo ilikuwa inafanyikia pale Uganda, tulimwona akiwa na Suleiman Matola akiongoza timu ya taifa ya Tanzania. Tuliona timu ya taifa haikufanya vizuri sana, ilikuwa mwaka 2019, 2020. Tuliona kwa namna jinsi ambavyo timu ya taifa ikifanikiwa sana kuweza kufanya vizuri, japo ukiangalia uzoefu wake ulionekana pale toka pale kwenye timu ya taifa akiwa na Suleiman Matola, kaenda Coastal Union akawa kocha mkuu, kakaa muda mrefu sana kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Coastal Union. Tumeona Coastal Union hawakushuka daraja wakiwa chini ya Juma Mgunda. Baada ya kuiacha Juma Mgunda na kuwa mkurugenzi wa ufundi kwenye klabu ya Coastal Union, tuliona Coastal Union iliweza kufeli sana na kuyumba kidogo, na baadaye wakamrejesha tena kuwa kocha mkuu wa Coastal Union ambaye akainusuru Coastal Union kuweza kubakia kwenye NBC Premier League. Ukiangalia status yake ama rekodi yake, unaona kwamba ni rekodi ambayo ana rekodi fupi, lakini ni rekodi ambayo ina mantiki makubwa sana kutokana na kwamba na uwezo wake. Sasa ameenda kukabidhiwa klabu ya Simba, klabu ya Simba ambayo ina rekodi nyingi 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 tangu imeanzishwa mwaka 1936 na sasa hivi mwaka 2022. Wamepita makocha wengi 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 sana. Ukiangalia kwanza, tutazame kwenye misimu hii minne kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, tumeona wameenda hatua ya makundi, wameenda hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho, hatua ya makundi mara mbili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana unaona kwamba ni klabu ambayo ina status kubwa sana, inahitaji kocha ambaye mwenye ueledi mkubwa, inahitaji kocha ambaye anafikiria mara mbili mbili, lakini pia kocha ambaye mwenye uzoefu mkubwa sana. Sasa tukimjadili Juma Mgunda, tunaona kwamba ni kocha ambaye anapaswa sana kuweza kupewa ushirikiano mkubwa kuanzia kwenye benchi la ufundi, lakini kwa wachezaji wenyewe. Maanake ushirikiano ukiwa mzuri kwenye benchi la ufundi hadi kwa wachezaji, naamini kwamba kocha ataweza kutimiza kile ambacho anahitaji kuweza kukitimiza. Kwa sababu ukiangalia anapokabidhiwa klabu ya Simba ama klabu yoyote kongwe hapa Tanzania, zina wachezaji ambao wanajitambua. Cha kwanza hicho ndio kitakachombeba Juma Mgunda. Wachezaji wenyewe wanajitambua, lakini pia benchi la ufundi liko makini sana.
Lakini pia kila mchezaji anahitaji kuweza kufikia sehemu ambapo anahitaji kuweza kufika. Maanake Juma Mgunda kitu ambacho atakipeleka ndani ya klabu ya Simba ni kuweza kwenda na combination ama mfumo ambao ataweza kuutumia akiwa nyumbani, akiwa ugenini, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia una mchezaji kama Chama. Chama hahitaji sana kumuelekeza mara kwa mara. Yeye ni kumwambia tu mimi nataka tucheze hivi na hivi, mfumo wangu uko hivi na hivi, kama natumia mfumo wa 4-3-3, kama natumia mfumo wa 4-4-2, kama natumia mfumo wa 4-5-2, maana yake kwamba yeye anajua kwamba je, anakaa nafasi ipi ambayo atahakikisha kwamba klabu yake anaisaidia. Una mtu kama Moses Phiri, hao ni wachezaji ambao tayari wana uzoefu mkubwa kimataifa, hauhitaji sana kuweza kuelekeza. Una mchezaji kama Aishi Salum Manula, hahitaji sana kuelekeza, kina Mzamiru Yassin, kina Kanuti, hao ni wachezaji ambao ni professional, wana uwezo, wana uzoefu mkubwa katika michuano mbalimbali. Kwa hiyo Juma Mgunda kitakachombeba pia ni hawa wachezaji alionao, lakini pia kitakachombeba ufundi uliopo kwenye benchi la ufundi, lakini pia malengo ya benchi la ufundi, wana malengo mazuri na ushirikiano mzuri ambao kwa hizi siku kadhaa kuna wanaonyesha sana almost miaka 6 iliyopita. Maana yake kwamba klabu ya Simba Juma Mgunda kikubwa zaidi ni kuweza kwenda na mfumo wake na kutengeneza combination ambayo itakuwa ni nzuri, ambayo itakuwa anaitumia hasa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini ukitazama kwa namna jinsi uzoefu wake, unaona kwamba ni uzoefu ambao anao wa kawaida, lakini huwezi ukagrade na makocha ambao wamepita ndani ya klabu ya Simba. Kwa mwaka mmoja Juma Mgunda, maana yake ni mwaka ambao anapaswa sana kujitathmini, kuhakikisha kwamba klabu hii inafanikiwa kupata matokeo mazuri ya ushindi. Maana ukikompare Simba Sports Club na Coastal Union ni vitu viwili tofauti. Cha kwanza, Simba huyu ana fan base kubwa kwa mashabiki. Sasa unapokuwa na fan base kubwa kwa mashabiki, lazima kuna kitu kinaitwa pressure. Je, Juma Mgunda anaweza kuhimili pressure akiwa na klabu ya Simba pindi klabu ya Simba ikiwa inapitia nyakati ngumu? Manake kwa sasa hivi Juma Mgunda lazima awe na saikolojia mbili. Cha kwanza pressure mashabiki, cha tatu kuhakikisha kuwa na consistency nzuri kila game ambayo anaenda kukutana nayo, kwa sababu mashabiki wa hizi timu Simba na Yanga wao hawajui kupoteza, wao hawajui kudraw, wanachokitazama wao ni kushinda. Kwa hiyo Juma Mgunda kitakachomsaidia sana asiangalie pressure ya nje, kikubwa aende na mfumo ambao anatamani yeye kuweza kuutumia. Lakini akifuata hivi vitu ambao nimevizungumza hapa, naamini kwamba Juma Mgunda ataweza kuipatia mafanikio yaliyo makubwa sana. Kwa sababu ukiangalia hadi sasa hivi hajapoteza game yoyote. Kacheza na Tanzania Prisons kashinda goli 1, kacheza na Nyasa Big Bullets mechi ya kimataifa kashinda game zote. Kwa hiyo unaona game tatu zinampa status nzuri ambayo itamfanya Juma Mgunda kuweza kuhakikisha anakuwa na uzoefu, anakuwa na experience na kujiamini pia. Maana unapoongoza klabu kama Simba au Yanga au Azam, unapokuwa na consistency nzuri inakujengea wewe mwenyewe kujiamini, kuhakikisha kwamba klabu inafanikiwa kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri. Lakini pia unapopata matokeo mabaya, hakikisha usiangalie pressure ya nje, angalia mfumo gani ambao nitautumia ili kusudi kuweza kusahisha makosa ambayo niliyaonyesha nyuma. Kwa hiyo Juma Mgunda hadi hivi sasa ana game 4, game zote kashinda. Game zote kashinda goli 2-2 na game 2 akishinda goli 1-1, nikijumuisha na mechi ya jana ya Malindi na Simba kushinda goli 1-0. Kwa hiyo status yake imekuwa ni status nzuri sana. Lakini ukiangalia aina ya uchezeshaji wa wachezaji, tunaona aina ya uchezeshaji wa wachezaji inaridhisha sana kwa mabosi, lakini pia hata kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanafikia sehemu ambapo wanahitaji kuweza kufikia. Pengine Juma Mgunda kuanza kumjaji, tusubirie game za kimataifa ambazo zitachezwa kati ya tarehe 8 9. Wakicheza tutaona kwamba je, Juma Mgunda anaendelea kuwa na consistency nzuri ama Juma Mgunda ameridhika, kwa sababu watu wanamuita kwa sasa hivi Pep Guardiola wa Bongo ambaye ni bonge. Kwa hiyo ni aina tu ya mtu kuendelea kumjengea experience na kujiamini wakati wa majukumu yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri, kikubwa support kwa Juma Mgunda ili kuhakikisha anafikia sehemu ambapo anahitaji kuweza kufikia. Mkataba wa mwaka mmoja ni mkataba mfupi sana, na hivi vilabu haviangalii. Ukifanya vibaya wanakufyeka, ukifanya vizuri wanakuongezea mkataba. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa klabu ya Simba kumwamini Mtanzania Kuweza kuifundisha vilabu hivi, klabu ya Simba, kwa sababu mara nyingi unakuta ni wachache sana ambao wanakabidhiwa timu. Mfano ukiangalia Charles Boniface Mkwasa akiwa na Young Africans, Juma Mwambusi akiwa na Young Africans. Kwa hiyo inakuwa mara chache sana kuona makocha wa Kitanzania kuaminiwa kwenye hivi vilabu. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.